Story ambayo imeingia kwenye headlines na mashabiki wengi wamekuwa wakiifuatilia hatua kwa hatua ni hili sakata zima la wapenzi wa Diamond Platnumz, na mzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Zuchu. Nini katikati yao kipo na ni sababu kubwa inayowapelekea wao kuweza kugombana ni ipi? So mimi nikwambie kwamba habari hii inaendelea kuwa ya moto kweli kweli. Jiunge nasi hapa ili usipitwe na habari hii kuhusiana na Zuchu pamoja na Hamisa Mobetto. Let's go. Sasa kitu ambacho kinadaiwa kwamba Zuchu ana wivu kwelikweli kwa mume wake Diamond Platnumz. Before hata hajaolewa, mara nyingi Zuchu alikuwa akigombana na Diamond Platnumz kwa masuala mazima ya wivu. So Zuchu moja kwa moja ameonekana kutopenda ukaribu wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Na Hamisa kwa ujumla alishawahi kuongea kwamba yeye na Diamond Platnumz hawana ugomvi wa kiasi hicho, kiasi cha kutoweza kuelewana, kuzungumza na kuyafanya maisha mengine yakaendelea. Of course pia kuna mashabiki ambao wamekuwa wakihusisha na wakizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya ushirikina kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Of course pia hii sio mada ngeni, tumeweza kuona mastaa mbalimbali wakielezea na kuizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya mastaa kufanyiana dawa za kienyeji, kitu ambacho zimekuwa zikitoa mfumo kabisa na ambazo zimekuwa haziendi kama vile ambavyo mambo yanavyotakikana. So Hamisa kwa upande wake yuko cool na yeye hataki matatizo na mtu yoyote. Amefunguka vingi na kueleza kwamba madhari Diamond Platnumz ana mtoto wake na ni mama mtoto wake, so wao wataendelea kuwa karibu, lakini mipaka, misingi pamoja na boundaries ni vitu vya muhimu vya kuzingatiwa hasa kwa mwanaume au wa mtu. Yeah, so una kipi cha kuzungumza wewe kama shabiki? Komenti yako pamoja na maoni yako ni yapi? Tuambie hapo chini kwenye upande wa comment section. Lakini pia ili usipitwe na kuachwa na habari zetu kila siku, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, bofya alama mbili za kengele ili uwe nasi kila siku, kila time, lakini bila kusahau kila